Umekubali kwamba Simba amecheza kawaida.
Kama fulana ya Zaka hii.
Ah, okay, sawa.
Zaka si ana fulana yake ile kaandika hapa kawaida sana.
Na mjadala hususan kwa baadhi ya wadau wa kandanda wakiona kwamba sawa ni magoli matatu, lakini performance si kitu ambacho kimeridhisha kwa kiasi kikubwa. Wanaiona Simba kama ipo kwenye eneo la hatari zaidi msimu huu. Labda Jeff, kimtazamo wewe ulivyotazama mechi, kwanza unazungumzaje matokeo yenyewe na hiki ambacho kinakisiwa na walio wengi?
Ya kwanza matokeo ni mazuri nadhani, kwa sababu kwenye raundi ya kwanza nadhani Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi na ime keep clean sheet. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yamewapeleka kwenye position ambayo ni muda mrefu wameikamata. Na msimu uliopita season nzima hawakuwahi kabisa.
Hawakuwahi kabisa.
Kwa hivyo
Hakufika kileleni yani.
nadhani it's a bit harsh ku criticize performance. Maybe performance haikuwa nzuri, lakini unajua pia haikuwa mbaya. Unajua kwenye lugha au kwenye mbinu za kuwasiliana mtu unaweza ukamuelewa mtu kwa neno alilosema na neno ambalo hakusema. Mimi nikimwambia Jemedari, dai bwana Jemedari, katika mashati yako yote ili bwana ndio zuri, hapo utanielewa nimesifia ili shati, lakini in that the same statement nime criticize pia mashati yake mengine kwamba ili lenyewe ndio zuri kuliko yale mengine. Ukimwambia mtu kama Twalibu, bwana leo ndio siku ambayo nimekuona umependeza kuliko siku zote, au kamwambia tu kwamba bana leo umependeza, siku zingine ambazo huwa umwambii inamaanisha kuwa hajapendeza.
Kapero.
Kwa hiyo I think it's a bit harsh.
Wa kawaida nakuwa.
Maybe high perform. Sasa kwenye michezo sio hivyo, unaweza ukacheza kawaida, yani kwamba it was a decent au performance ambayo it was a professional, umepata magoli, ume keep clean sheet, ndio kitu ambacho ulikuwa unalenga ukifanya, kwa sababu kwenye wakati msimu unaanza ni ngumu sana kila timu kuwa perfect kwa 100%. Kwa hivyo mara nyingi mechi ya kwanza ya msimu, especially kwa timu ambayo ina ile ultimate goal ambayo wanataka kuiachieve, ambayo whether ni kuepuka kushuka daraja, kumaliza kwenye top 4 au kumaliza kwenye top 2 au kubeba ubingwa kabisa. It was a professional performance ambayo walifanya kile walichotakiwa kukifanya. Nadhani at the end of the day masuala ya kucheza vizuri au kucheza vibaya ni masuala debatable ambayo yatazua mjadala, kwa sababu by the way kwenye football kila mtu ana tafsiri yake ya kucheza vizuri kulingana na anavyoutazama mchezo. Kuna watu ambao wanapenda beautiful football, asipoona pasi tano kabla ya goli kwake hicho sio kitu kizuri. Kuna watu kama kina Pele, wao wanakwambia mpira ni magoli na haijalishi goli limefungwaje. Umeelewa? Wengine watakwambia kwamba mpira tunapenda kuona mpira wa kukaba, mpira more tactical. Kwa hivyo hakuna standard moja ya mpira mzuri, lakini mpira mzuri unapatikana pia kwenye matokeo, kwamba kama umepata matokeo ambayo ndio lengo lako. Kwa hivyo for me Simba hawakucheza vizuri ndio, lakini pia hawakucheza vibaya kiasi cha kustahili mjadala. Kwa hivyo it was a good professional performance, na kama wakijenga hapo there's a very good chance kwamba malengo yao mengi watayatimiza msimu huu.